Kwa hiyo sisi hapa tutoe tu pongezi, na tunachohitaji sasa ni kwamba wale wanaohusika kuweka kama ni TBS, kama ni NEMC, kama ni nani, wafanye kwa wakati wao ili watu wasikae wamemaliza kiwanda afu wanasubiri vibali. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kuwapongeza, na naamini hiki kiwanda amesema kutest mara ya kwanza itakuwa mwezi wa 9. Basi hiki kiwanda ndio cha mwisho kwa leo kwa viwanda vitano tulivyovitembelea, na tunaamini tumemaliza vizuri. Sasa labda atusaidie, tunaweza mkamsikiliza anasemaje, kiwanda chao kitabeba watu wangapi?
Anyway, kwa majina naitwa Bwana Nasibu MN. Mimi ndio HR wa Lake Steel and Allied Company Limited. Kiwanda chetu tunatarajia kuanza startup ya operation kwa maana ya production kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa 10. Lakini pia kama swali la mheshimiwa alivyouliza hapa, tunatarajia kuajiri maybe watu wangapi na zaidi. Kwa sasa hatuna ile actual data, lakini expectation zetu ni more than 81 employees ambao tunatarajia kuwa nao hapa ndani. Kwa sasa hivi kama mlivyoweza kuangalia kuona mazingira yote, tuko kwenye finish line. Setup ya mashine zote tayari imeshakuwa set up, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho na watu wa TANESCO kuweza kutuingizia umeme. Thereafter tuanze test ya mitambo yetu na kuona ni kwa capacity gani au kwa ukubwa upi tutaanza kuweza kuzalisha. Labda anyway, kwa swala la ubora, kulingana na namna ambavyo tunafanya ambavyo tutakwenda kuzalisha, projection ni kwamba sisi hatutozalisha kwa kupitia scraper, yani kuchukua vyuma chakavu alafu kuvirudisha kwenye process kuna nini, hapana. Itakuwa ni chemical zaidi, yani kutakuwa kuna maabara yetu itafanya testing na kila kitu, thereafter tutakuja kuzalisha nani. Kwa hiyo ubora, durability ya product, standard yake itakuwa ni ya tofauti kama ambavyo imezoeleka na standard nyingine. Itakuwa ni product ambayo ina uwezo wa kuhimili hizi natural disasters, lakini pia masuala kama moto, ikitokea moto, kuna baadhi ya nondo huwa zikichemka sana inakuwa lubricant, lakini nondo yetu itakuwa imara zaidi, lakini pia bora zaidi. Sasa kiwanda chetu kitakuwa ni automation, full automation. Kila kitu kitakuwa kinakuwa operated kwa umeme, lakini pia kila kitu kitakuwa kupitia mitambo. Hakutokuwa na zile kutumia labda sijui kama alivyokuwa na tease mheshimiwa, kwa maana ya wengine wanatumia kwa kuni na vitu vingine kama hivyo. Hapana, haitakuwa namna hiyo.
Hadi hivi sasa mnapofikia katika hatua hii, changamoto labda zinazowakumba ni
Changamoto kwa sasa maybe ni kwa baadhi tu ya government agencies ambazo tunashirikiana nazo, let's say watu kama mazingira, lakini tuko nao sawa, tunaenda nao vizuri. Naamini kwa sababu tuko kwenye operation, yani tuko kwenye final, ushirikiano upo utaongezeka na kila kitu kitakaa sawa sawa.